Kawaida kuna muda maisha yanakuwa magumu. Yaani kwa sisi wanaume hasa. Hivi unajua kuna ile hali unakuta wadau hawakuiti site, hawakuiti kwenye harakati, michongo haieleweki. Umekaa zako ghetto, huelewi. Kuna muda mawazo finyu huwaga yanaanza kuja. Yaani kuna siku mimi nimekaa ghetto sielewi. Nahisi yani ni kama vile wanaonekana mawakili, afu wanaonekana majaji, wanaonekana mapolisi, ni kama kuna katukio fulani hivi kametokea kakusuluhisha. Inaonekana familia yangu afu na familia ya Mondi. Sasa pale Mama Mondi ndo anaonekana anaongea. Umeona? Mondi ndo anasema pale na mnukuu. Na kama unavyojua Mama Mondi lazima amshirikishe Diamond. Umeona? Na ndo anamwambia sasa, nisikilizeni na mnukuu ili mnielewe. Yaani kwamba ndo Mama Mondi huyo anamuelekeza Mondi, Mondi, we mwanangu ujue. Mondi nimekuficha kwa muda mrefu. Hii familia iliyokuja, huyu kijana aliyekaa mbele anaitwa Pilitoni ambaye sasa hizi ni mchekeshaji. Mondi huyu ni mdogo wako. Wanangu, mimi sitawaangusha kwa hii fursa. Yaani kile kitendo cha Mama Mondi tu kusema huyu ni mdogo wako, mimi naunga nayo, namfuata Mondi. Kaka Mondi. Maisha si magumu haya. Na hii kumuonesha Mondi, unajua fursa huaga haiji mara mbili wanangu. Ni kama hii stage. Sitarudia. Yaani kile kitendo tu cha kupata hii fursa. Unajua kuna ile kulia sasa, tumeonana muda mrefu na kaka Mondi. Inabidi sasa nilie, yani kwamba ili Mondi ajue mimi ni mdogo wake. Kaka Mondi! Ah! Ah, kaka! Ah! Ukaka uji bure wanangu, lazima ushow evidence. Unajua? Au sio wanangu? By the way, mimi nipongeze hii issue. Unajua Tulia sio jambo jepesi kuanzisha haya mashindano. Umeona? Kwa sababu kachaguliwa kuwa rais wa wabunge dunia. Umeona? Hajaendekeza Unyakyusa. Unajua Tulia angeendekeza Unyakyusa pale bungeni tungejua. Picha linaanza. Jamani wabunge, habari? Salama. Nimeona nibadilishe ratiba ya asubuhi. Hapo Unyakyusa ujue unakuja. Mlikuwa mnakula mnavyotaka. Saa hizi tutakula matoki na parachichi. Piga kelele. Mtakataa nini? Saa hizi ndio kiongozi anasimamia sheria. Utakataa nini? Kuna wachungaji saa hizi tunawaona. Mbea kuna wachungaji. Unajua wanaume tumeumbiwa sauti, sio sauti tu. Sauti ya kuombea unyumba wanangu. Unajua huwezi ukamfuata Mama Jeni ukamwambia Mama Jeni leo naweza nikauona. Wanangu, kuna sauti ya kukaza wazee. Wenyewe mnajua. Hebu ichukue sauti ya mchungaji afu yeye anaomba unyumba, utaona kama mtu anachomoa. Yaani ndo arudi mchungaji nyumbani, alafu amkute Mama Rehema ndo aombe unyumba kwa kupitia sauti ya kichungaji. We uchomoi. Anafika tu pale kwa Mama Rehema, nina shauku ya kukutana na wewe kimwili. Kama Mathayo alimpa mimi ni nani nipe? Ni
Asante.
Twende moja kwa moja kwenye meza ya majaji. Tunaanza na Jaji Chance Kashiri.
Naomba nianze mimi.
Tunaanza na Chief Judge Mwasiti.
Wewe una
Musa oye.
Oi.